Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, nzige wavamizi watokomeza ustawi wa wanawake Turkana nchini Kenya. Mpiga picha Imani Nsamila wa Tanzania adhamiria kupunguza pengo kati ya wanaume na wanawake katika tasnia ya upigaji picha. Na leo mashinani tutakwenda nchini Uganda kuangazia jinsi UNICEF na washirika wake wanashughulikia tatizo la utapiamlo nchini humo. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Alhamis ya Agosti 20 mwaka wa 2020. Nzige wavamizi wa jangwani wakiendelea kuharibu mazao kwenye kaunti ya Turkana nchini Kenya. Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO linaendelea na kampeni kubwa ili kupunguza tatizo la ukosefu wa chakula na njia za kujipatia kipato nchini Kenya. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Lochom Ekiru, mkulima Kalimarok jimboni Turkana, akipambana na nzige waliovamia shamba lake la mahindi. Lochom akionekana na huzuni, anasema kuwa alitarajia mavuno ili alishe familia yake na kupeleka watoto shuleni, lakini sasa kila kitu kimekwenda. Eneo la Kalemengorok lina ekari 1000 za shamba la kijiji ambako kila kaya hupanda mazao yake ya aina mbalimbali, ziada ikiuzwa sokoni na kiasi kingine kutumiwa na familia. Lakini mwaka huu kila kitu kimeliwa na nzige wavamizi. Joseph Tirkweli ni mkulima.
Ingekuwa imeiva, ingenirudishia katika ile matumizi ambayo nimetumia, ingenirudishia kulishia familia kwa muda ya 1 year. Lakini sasa vile imeniharibia hivi, sasa nimepata hasara, sijui sasa itakuwa namna gani. Sasa wanajaribu kusema sasa msaada itatokea wapi ambaye ya kuua hii kitu hii. Sasa tukajaribu, tukajaribu ikakosekana.
Wanawake nao walikuwa na bustani yao ya mazao wakipatiwa mafunzo ya upanzi. Anakale ni mwenyekiti wa bustani hiyo ya Nakukulas.
Tulikuwa nakula, tulikuwa tumepanda laini mbili yenye umeona pale, ile mrefu ile. Sasa ikamaliza jana namna hiyo, watoto wakaokota yenye ilikuwa imebaki, kwa sababu akimaliza matawi inakula tu kibuyu inabaki kiwanjani. Wakati nilipokuwa nyumbani kabla hii maendeleo haijakuja, tulikuwa naishi tu maisha bila fahamu la kufanya. Tulikuwa nakaa tu kutegemea msaada. Unasikianga Turkana saa yote iko na njaa, iko na nini. Tulikuwa nategemea tu msaada. Na hata mambo ya wanyama yenye tulikuwa naye ni hiyo yenye ilikuwa ikireliwa na Pokoti pia. Sasa tulikuwa nakaa kabisa kimaskini.
Upulizaji wa dawa angani na ardhini umefanyika na hata wakulima wenyewe wakiwemo Bwana Tirkwel walijaribu kupambana na wadudu hao, lakini walishindwa. Na matumaini yake sasa ni kwa wataalamu kutoka FAO ambao wamesema ujio wao ni sawa na kwamba Mungu amejibu sala zao na kwamba hawatokata tamaa. Mwakilishi wa FAO nchini Kenya Tobias Takavarasha, baada ya kauli ya mkulima akafunguka.
I was happy to talk to
Nilifurahi sana kusikia mkulima akisema kuwa hatokata tamaa. Ninafurahi kuwa FAO na serikali ya kaunti na serikali kuu ya Kenya hatukati tamaa katika kusaidia wakulima kutokomeza wadudu, njaa na magonjwa.
the diseases.
Tangu mwezi Januari hadi mapema mwezi huu wa Agosti, zaidi ya ekari 600,000 zimepuliziwa dawa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ili kutokomeza nzige vamizi wa jangwani.
Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake na wadau wameendelea kutoa misaada kwa waathirika wa mlipuko uliotokea Agosti 4 katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Takriban walinda amani 100, wanajeshi na raia wamejitolea kuchangia damu kwani bado uhitaji ni mkubwa. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wa Lebanon wanaonekana wakishusha na kuunganisha vifaa katika kliniki ya kikosi cha mpito cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, kwa ajili ya kukusanya damu. Maafisa 96 wa UNIFIL kwa kushirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanon wamechangia damu katika hospitali ya UNIFIL iliyoko Nakura, kusini mwa Lebanon. Uchangiaji wa damu imekuwa ni sehemu ya juhudi za UNIFIL kusaidia raia wa Lebanon kutokana na madhara yaliyoachwa na mlipuko ambao pia uliharibu meli ya UNIFIL iliyokuwa imetia nanga katika bandari ya Beirut na hivyo kujeruhi maafisa 23 wa UNIFIL. Selin Atime ni muuguzi mkuu katika hospitali Ya makao makuu ya UNIFIL, anasema.
We are doing now a blood
Tunafanya kampeni ya kuchangia damu kushirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanon. Wazo na mkakati vilikuja kutoka kwa viongozi wa juu wa UNIFIL siku ya pili baada ya mlipuko wa Beirut, na hiyo ndio sababu UNIFIL ilikataa kushiriki katika kuwasaidia watu wa Lebanon.
of Lebanese people.
Selin anaongeza kuwa wanapokea maombi mengi ya mchango wa damu kutoka katika hospitali za mjini Beirut.
We received a lot of requests for blood
Kwa hivyo wakawahusisha shirika la Msalaba Mwekundu ambao walionyesha utayari kwenda na kura na kufanya kampeni hii ya uchangiaji damu. Mmoja wa wachangiaji ni Eugene Friel, afisa mwandamizi wa masuala ya siasa katika UNIFIL, anasema.
do this blood donation campaign.
Niko hapa kuchangia damu leo ili kusaidia waathirika wa mkasa wa Agosti 4 Beirut. Ni muhimu kwamba tufanye kila tuwezalo katika kipindi hiki kigumu kwa wote waliohusika, na kitendo rahisi cha kutoa kiasi kidogo cha damu kinaweza kwenda mbali zaidi na kuokoa maisha ya mtu.
Mchangiaji mwingine wa damu ni Kapteni Jennifer Barrientos, mlinda amani kutoka Guatemala, ambaye anaona ni muhimu sana kusaidia hususan katika kipindi kigumu kama hiki katika Lebanon.
Kama mlinda amani wa UNIFIL, ni muhimu kuweza kusaidia watu wa Lebanon na raia wake. Njia moja ya kutoa usaidizi wetu mdogo ni kutoa damu ambayo ndiyo wa Lebanon wanahitaji haraka hivi sasa.
Ni taarifa hiyo kutoka Lebanon. Na punde ni mashinani ambapo tutakwenda Uganda kumsikiliza mama mmoja mnufaika wa mradi wa UNICEF na washirika wake wa kusaidia kukabiliana na utapiamlo katika eneo la Karamoja. Tafadhali usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Unaendelea kutazama HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vile vile televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video, maelezo, kipindi chetu cha redio na vile vile cha televisheni. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Tanzania, mpiga picha maarufu Imani Nsamila kwa kushirikiana na shirika la Ladies Joint Forum na Kikoi Innovative Media wamewapa mafunzo ya upigaji picha wasichana 28 ikiwa ni moja ya harakati za kuchangia kuyafikia malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu SDGs, kama vile lengo namba 5 linalolenga ulimwengu kuwa na usawa wa kijinsia kufikia mwaka 2030. Imani Nsamila alisukumwa na nini kulilenga kundi hili?
Nilipofanya maamuzi kwamba naanza na kundi la aina gani, nikaona ni bora nianze na kundi la wanawake kwa sababu ndio kundi ambalo watu wake wako wachache kwenye kiwanda hichi cha photography. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba itabadilisha maisha yao. Kwa sababu gani? Katika dunia ya leo, fursa yote ambayo unaipata kuongeza elimu yoyote inachangia kwenye kubadilisha maisha yako, hata watu unaokutana nao. Kwa mimi naamini elimu ambayo tumewapatia itakuwa ni chachu ya kubadilisha maisha yao kwa namna moja au nyingine. Kwanza mimi na imani wote watakuwa maphotographer. Hiyo ndio imani yangu. Kwa maana kama watakuwa maphotographer na nimewa inspire, maana yake nimekuwa sehemu ya ku change maisha yao. Umeona?
Na je, mpiga picha huyu anayesifika kwa kupiga picha zinazolenga kukuza uelewa kuhusu malengo ya maendeleo endelevu ana mipango gani kwa siku zijazo baada ya warsha ya kwanza kufanikiwa?
Mpango mkuu wa kwanza ni kupunguza gap ambalo lipo kati ya wapiga picha wa kike na wa kiume kwa hapa Tanzania. Mpango wa pili ni kuwafikia mabinti wengi zaidi Tanzania, ikiwezekana Afrika nzima. Huo ndo wa pili kwamba, na mpango wa tatu ni kwamba baada ya kufanya hii workshop ambayo tumeifanya ya siku 5, tunaanzisha hub ya maphotographer, ambapo hiyo itakuwa ni sehemu wanaweza kuja kama ni sehemu meet up point ya wapiga picha, sio tu kuja kujifunza, kwamba unaweza wale ambao tumeshaanza nao itakuwa ni sehemu yao, wanaweza wakaja kujifunza kufanya kazi zao, labda kama hana sehemu ya kufanya kazi, labda anataka kufanya kikao, labda amepata mteja, mteja anataka kuona ofisi yako huna, Kwa sababu ndo unaanza, unaweza ukaja naye pale, kwa sababu inaongeza trust zaidi. Lakini pia kwa sababu ni sehemu ambayo itakuwa ni wapiga picha wanaweza wakakutana, na hata sisi wenyewe ambao tulianzisha itakuwa katika maeneo, itakuwa ni sehemu hata kama una idea unaweza ukaja kushare kwamba ukabana na idea hii tukakusaidia kuishape, ukakutana na wenzako, mnazidi kutengeneza connection na network. Labda miezi 6, kwamba kwa mfano wewe ukishakuwa umenufaika, basi mwachie na mwenzako na yeye aje anufaike na ambacho umekipata, ili tuwafikie watu wengi zaidi.
Asante sana Nsamila kwa juhudi zako. Na sasa ni mashinani ambapo Maria, mama wa mtoto Benjamin ambaye anapata matibabu dhidi ya utapiamlo huko Karamoja nchini Uganda, anazungumzia safari ya mwanaye katika kupatiwa matibabu.
Nakona
Amekuwa kwenye matibabu kwa miezi 5 sasa.
Ekiyoto tokona
Kuna tofauti kubwa sana hivi sasa. Awali alijaribu kutembea lakini alikuwa hana nguvu kabisa.
kiruwor daang bon alope kibunio daang.
Lakini sasa anaweza kukimbia na hata kuzungumza. Mhudumu wa afya aliniambia kwamba afya yake ikiimarika wataacha kumpatia dawa za matibabu.
Kilimokini atamar alotangaleun talachakinae alosi tagitaginae alosi.
Shukrani sana Maria na UNICEF kwa kazi nzuri ya kuokoa maisha. Na hadi hapo natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw upate taarifa nyingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Ukiingia katika YouTube tafuta HabarizaUN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda. Kwa niaba ya wote walioshiriki nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.